So tayari mmebomoa hapa, mnataka kazi ianze. Yeah? So nyinyi ndio mpaka hii fence yote mpaka huko. Ah, hiyo si ni sawa, sio ni mambo mzuri. Yeah? Hii sasa hii iko sawa. Mandela. Hii iko sawa.
Eh, iko sawa hii. Hii sasa
Hapa mwanze kuambia watoto wajipange. Mm?
Mwezi wa tano.
Mwezi wa tano hii shule itakuwa tumemalizana naye.
sawa inafanya. Mm.
Yeah? Leo nimekuja hapa Salgaa pahali shule ambayo rais alisema ijengwe within Salgaa, ndio hapa shule itajengwa. And nilikuwa nataka niseme machache. Ya kwanza, wakati rais alipokuja hapa na mjumbe wa Rongai akaomba shule ijengwe within Salgaa, rais alikubali, lakini kwa bahati mbaya ama wakati mheshimiwa alipokuwa anaongea within Salgaa hakukuwa na sehemu ama kiwanja ambayo ilikuwa imetafutwa ya shule. So yeye mwenyewe akaamua ijengwe hapa, lakini hakujua shamba yenyewe ni shamba la kaunti, na hapo kulikuwa na soko ambayo haikuwa inatumika. So wakati gavana Susan Kihika pamoja na First Gentleman Sam Mburu walipoongea na rais na wakawaambia kuna kiwanja hapa ambayo haitumiki, ndio kiwanja hii sasa imetolewa hapa, shule itajengwa, na ndio unaona tayari imewekwa fence all round. Kuna contractor tayari ame take over the site, na anytime next week kazi ya ujenzi itaanza. Kwa hivyo ningependa kuomba, kwa sababu nimeona mitandaoni kule bloggers wa mheshimiwa ambao wanasema eti shamba imeuzwa ama shamba inapangwa kuuza. We just want to set the record straight. Tuambie Mheshimiwa Chebor, this is a county land that tayari wameelewana na the president ya kwamba shule itajengwa hapa, na ya pili tukasema hii shule itajengwa without you, kwa sababu tumezoea hiyo kazi yote umekuwa ukifanya kutumia CDF, imekuwa tu ni wizi tupu. So this project will be done without asking you for any permission. No monies will go through you, and we will build one of the best schools, not only in Rongai, in Nakuru and in Kenya. So you, wewe kaa kando, watch this space. Sisi tuna take charge hapa na tunasema hii kazi inaanza na inaanza hivi sasa. Kwa hivyo anytime kazi itaanza. Wale ambao wanaandika hiyo fitina kwa mitandao, we want to tell you relax, angalia kazi inaanza na tutajenga hapa world class school. Ya pili tu nikimalizia ya kwamba nimeona watu wakiuliza, nilikuwa kotini ya asubuhi leo, ni ya kwamba kuna mwanabiashara kutoka kule Kampi ya Moto anaitwa Kamau, na wakati walipo kutoelewana na mjumbe wa Rongai akiwa na askari mmoja pale anaitwa Esakon, wakaamua watumie sheria kutaka kumfinya yule Kamau, wakaenda wakamwekea malicious case. Of course tunajua Chebor na OCS wa kule Menengai ni marafiki, kwa sababu OCS mwenyewe ndio alikuwa anasukuma hiyo kesi wakitumia huyu askari anaitwa Esokon. Tukaenda kule tukaweka bond sometime last year, but this morning through the wisdom of the judge wameona hiyo kesi haina merit Na kesi imetupiliwa. Kwa hivyo tunaambia Mheshimiwa Chebor, all these games you are playing tunakuona. Hii unadhulumu watu karibu inafika mwisho. Tumebakisha tu kesi moja ya yule msichana ulimstaki kule Molo, ukamwekelea kesi ya bangi, ukasema yeye ni drug peddler, ukasema ati anauza bangi mingi, lakini tukiangalia charge sheet mkasema alipatikana na 100 grams ambayo tunajua mlimwekelea. Hata hiyo itakwisha. Lakini nikupongeze kidogo ya kwamba hii Disemba na hii Januari haujapiga mtu na hujaumiza mtoto wenyewe. Ile tu imebaki ni hii matusi unaandikia watu kwenye mitandao. Hiyo pia ni kuombe punguza, kwa sababu safari ya nyumbani imeanza. Umeona tayari president ameshaitisha mkutano ya aspirants. Kwa hivyo wewe ujue safari ya kwenda nyumbani ndio hiyo. Sisi tunataka tukupitishia hapa kichakani, one way to your teach. Asante sana. So tayari mmebomoa hapa, mnataka kazi ianze. Yeah? So nyinyi ndio mpaka hii fence yote mpaka huko. Hiyo si ni sawa, sio ni mambo mzuri. Yeah? Hii sasa hii iko sawa. Mandela. Hii iko sawa.
Iko sawa hii. Hii sasa
Hapa mwanze kuambia watoto wajipange. Mwezi wa 5 hii shule itakuwa tumemalizana naye. Yeah?